Na kama ulikuwa nasi kuanzia hapo mwanzo, tumepata muda wa kucheza na kufurahi pamoja. Na this time now tunaenda kumtukuza Mungu na mtumishi wa Mungu all the way from Arusha mpaka hapa Dar es Salaam. Na leo kwenye runinga yako, ukiwa hapo nyumbani kwako, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa ofisini mwako, tunakukaribisha sasa kuungana nasi Neema Gospel pamoja na Elia Andendekisye Tusekege Mwantondo. Uwe! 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 Amen. Ongeza tena makofi kwa Yesu zaidi wewe. Bado haijatosha, mshangilie Yesu wewe. Mshangilie Yesu wewe. Amen. Okay. Najua pale mbele kidogo tutapata muda wa kuzungumza mambo mawili matatu, lakini cha kwanza tukukaribishe kwenye Worship in Spirit.
Nashukuru.
Tunakukaribisha sana. Kuna kitu kimoja ambacho sitaki kukukumbusha, lakini natamani ushare na sisi hiyo experience. Imechukua tu ni siku kadhaa hapa ambapo kwa bahati mbaya ulimpoteza mtoto wako wa kiume. Ulikuwa expect. Lakini ile ibada ilikuwa iko live.
Yeah.
Ilikuwa iko live YouTube.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza watu wengi ambao walikuwa wanatazama ile ibada, muda wote kuanzia unatoa taarifa mpaka ulikuwa uko pale kwenye ibada, mpaka mko pale mnamshukuru Mungu pamoja na mke wako, ulikuwa unatabasamu muda wote. Nini hasa ambayo ilikuwa inakupush hivyo? Mpaka kuna wakati mwingine kama sijui kuna watu walikutafuta, lakini mimi kuna watu walikuwa wananiambia hivi, amuogope, amuoni kama Elia anaweza kawa yupo ana msongo wa mawazo wa ndani ambao baadaye akishatoka hapa sijui itakuwaje. Nini ambacho kwanza kilikuwa kimekufanya kuwa vile, au kuna experience ambacho umeshajifunza, au kuna kitu ambacho Mungu amekuvusha ambacho inawezekana ukishare na mtu mwingine hapa ambaye anatutazama itakuwa ni kitu ambacho kitatusaidia pia?
Kuna andiko ambalo kwanza nianze kushukuru.
Yes.
Asanteni sana kwa kuwa na mimi.
Karibu sana.
Tumetoka huko Arusha vijijini, tunashukuru kwa kutualika.
Arusha sio vijijini kaka, usituchanganye.
Sawa. Kuna andiko moja ambalo mimi kwangu limekuwa ni andiko la msingi sana katika kipindi hiki ambacho tumepitia mimi na mke wangu.
Yes. Yes.
Katika mambo yote Mungu hutenda, hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapatia mema katika mambo yote yanayofurahisha, yanayohuzunisha.
Oh yes. Amen. Yote.
Ukijua kwamba wewe unapendwa na Mungu, ujue katika yote kuna jambo jema Mungu amekuwazia.
Yeah. Amen.
Linaweza kwa sasa hivi likaja kwa sura ya kupoteza, lakini baadaye unaweza ukakaa mahali Bwana kaleta kufunua kwa nini alitenda lile jambo, na ukagundua kumbe Mungu alikuwa anakuwazia mema.
Oh yeah. Amen.
Na hicho ndicho kilikuwa kinatupa sisi furaha na amani kwenye mioyo yetu. Haikuwa rahisi kumpoteza kijana wetu. Tulikuwa tunampenda na tulipambana naye. Na kwa wengi ambao walikuwa hawafahamu, tulitumia miezi mitatu kwa Nairobi kwa ajili ya matibabu ya kijana.
Yeah.
Tukarudi tena hapa Tanzania. Yaani toka amezaliwa mpaka mwezi wa kwanza alikuwa hospitali. Kwa hiyo ni kama mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza, miezi 4 alikuwa yuko hospitali, anacheza tu hospitali hizi hizi. Kwa hiyo katika hayo mambo yote tulipokaa na kufikiria na kuona, tusema hatuna sababu ya kumlaumu Mungu, hatuna sababu ya kunungunika, kwa sababu katika mambo yote Mungu hutenda kazi na wale wampendao ili kuwapatia nini?
Oh yeah. Open. Oh yeah.
Mema.
Mema.
Lakini pia kuna aina 4 za uponyaji ambazo Mungu huwa anazifanya kwa watu wake. Namna ya kwanza ni yeye mwenyewe kuhusika kumponya mtu.
Yeah.
Namna ya pili ni kwa kutumia elimu na utashi aliyoweka juu ya watu, tunawaita madaktari, wauguzi na watu kama hivyo, dawa tofauti.
Amen.
Lakini kuna namna nyingine ambayo sisi hatuipendi, ni ya hiyo ya yeye kumtwaa mtu Kumuondoa katika ile, nao ni sehemu ya uponyaji.
Oh yeah.
Na hayo yote Mungu anayatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Lake.
2011 nilimpoteza baba yangu, na nilimpoteza katika wakati mgumu sana, Mzee Mwantondo. Na mtu mmoja alinifuata, na hicho kipindi nilikuwa na maswali mengi kichwani. Akaniuliza, hivi kama ungekuwa na mawasiliano na Mungu na mnajaribu kuongea, alafu Mungu akuulize nikuhamishie huu ugonjwa aliokuwa nao baba yako ukae nao wewe ili baba yako awe salama, ungeweza kupokea hilo jambo? Nikaona mbona kama ni gumu. Akasema Mungu alikuwa anawaza jema kwa ajili yako ili kumpa baba pumziko.
Yeah.
Kwa wewe tulia, umshukuru Mungu.
Wow. Wow.
Kutokea hapo ilinibadilisha mimi mtazamo. Kwa hata baada ya kupoteza kijana Elijah, mimi moyoni sikuwa na manunguniko kwa Mungu kabisa.
Amen. Wow.
Nilikuwa ninamshukuru Mungu kwamba asante Mungu ulinipa neema ya kumtunza kijana kwa miezi 6, lakini kwa hekima yako mwenyewe ambayo hakuna mtu anayeweza akamuuliza mtu.
Wow. Wow.
Ayubu alimwambia Mungu, akamwambia hivi, mapenzi yako hayazuiliki. Hakuna mtu anayeweza hata tulitumia zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya uhai wa huyu kijana tulipokuwa Nairobi, over 80 million Tanzanian shillings. Sasa hiyo haikutosha
Kuokoa maisha.
yani haikutosha. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukafanya yote kwa akili za kibinadamu, lakini mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu hayawezi kuzuilika.
Wow. Unayetutazama, mimi ninaamini kwa huu ushuhuda mdogo sana, kuna shule ambayo Mungu anakupatia na wewe. Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu sana, inawezekana upo kwenye wakati ambapo upo kama kwenye kisiwa, upo sehemu ambapo unaona giza, lakini inawezekana kwenye hicho unachokiona pia inawezekana ni majibu ya Mungu kwa namna yake, ambao ni mapenzi yake makamilifu.
Makamilifu.
Karibu sana, tuendelee kumtukuza Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Mtukuze Yesu kwa makofi ya shangwe sana.
Hallelujah. Hallelujah. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah maana yake ni sifa zilizokuu. Ninarudia tena, hallelujah. Amen maana yake na iwe hivyo. Maana yake sifa zilizokuu anapaswa kupewa Bwana Yesu. Hallelujah. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Nafikiri una neno la shukrani kwa Yesu, mwambie wewe, mwambie, mwinulie sauti yako popote ulipo, mwambie wimbo manukato. Ni maombi yetu tena kwako, e Bwana, uketie kwako mwenyewe kitini pako manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako, maana umeniumba Ili ni kuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo hata nyakati za shida. Bwana, niimbe sifa zako. Uliniumba ili nikuabudu, ninakuabudu na kuabudu wewe.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Mwinulie mikono yako, mwambie, mwambie kutoka moyoni kabisa. Haya ndiyo maombi yetu siku ya leo tunapoanza hichi kipindi. Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
ya vyote, acha jina lako lijulikane. My God, kitini pako manukato kama sadaka ya Abeli,
Manukato.
kama zaburi ya Daudi, kama wimbo wa watoto wako,
Manukato. Manukato.
ibada hii iwe
Manukato.
na nyimbo hizi zikawe, maombi yetu yakawe manukato, manukato, manukato,
Manukato. Manukato. Manukato.
manukato, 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 ikawe harufu njema enzini pako,
Manukato. Manukato.
ikawe harufu njema enzini pako.
Manukato.
Manukato, manukato,
Manukato.
manukato, manukato.
Manukato.
Wewe uketie juu. To the one who sits on the throne. To the one who sits on the throne, my God. Yeah. Wewe uketie juu ya vyote, uko juu ya usultani, uko juu ya ufalme, uko juu ya watawala. Wewe ndio unawapandisha watu na kuwashusha. Wewe ndio unawapa watu kuongoza na kuwatoa. Wewe uketie juu ya vyote, my God. Wewe ni mfalme lakini hukuwahi kuchaguliwa. My God, my God. Wewe ni mwanzo na hukuwa na chanzo chochote. Wewe ndio huo mwanzo. Uketie juu ya, my God, my God. Yeah. Acha sifa hizi ziwe manukato. Acha sifa hizi ziwe manukato. Acha sifa hizi ziwe manukato. Acha ibada hii iwe manukato. Bwana Yesu, ibada hii ikupendeze, iufurahishe moyo wako, iuguse moyo wako, iuguse Bwana. Bwana, sisi twapenda kulisifu jina lako. Oh, Bwana, tuna sababu ya kuimba sifa zako. Yeah. Kweli umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Umenitendea mimi Eliya ukarimu mwingi, umenikumbuka wakati wa shida yangu. Bwana, Bwana, Wastahili heshima na utukufu. Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Mpasua bahari.
Pasua bahari.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Mhamisha milima.
Uhamisha milima.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Unayeponya.
Unayeponya.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Unayejibu.
Unayejibu.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Unayeponya.
Unayeponya.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Unayetakasa. My God.
Unayetakasa.
Eti nani kama wewe?
Nani kama wewe?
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 Unajibu kwa moto.
Unajibu kwa moto.
Unajibu kwa moto.
Unajibu kwa moto.
Unajibu kwa moto. My God.
Unajibu kwa moto.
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 Ah, yeah. Yesu. Inua mikono yako juu. Ah, yeah. Woo. Wewe wajibu kwa moto. Wewe wajibu kwa moto. Na ijulikane leo, huyu Mungu tunayemwabudu hapa, ikiwa ni Mungu wa kweli, atajibu kwa moto hata kwenye kesi yako. My God. Na itajulikana leo na itafahamika Tanzania nzima, huyu Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu wa kweli, ajibuye kwa moto. My God, ajibuye is a consuming fire. He is, yeye ndiye anayejibu kwa moto. My God. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Wewe utainama, utasujudu, maana Mungu ni mmoja tu. Woo. Ashera odagonio, bali Mungu ya kigeni wameanguka. Unaiona hiyo miungu ya kigeni imeanguka? Unaiona kwenye maisha yako imeanguka? Unaiona kwenye ndoa yako imeanguka? Unaiona kwenye biashara yako miungu ya kigeni imeanguka? Nataka uinue sauti yako ya shukrani ya kumtambua huyu Mungu pale ulipo. I want you to lift up your voice of thanking God kwa mkono wake ambao ameunyosha. My God, my God, wewe Mungu ni mmoja. Sema Ashera o, Ashera.
Ashera Dagonio, bahari miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja tu.
Sema kwa ujasiri kwenye biashara yako, Ashera o
Ashera Dagonio,
wa mabali
bahari miungu ya kigeni
ameshuka mwenyewe, wameanguka.
wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja tu.
Sanduku la agano limerudi mjini. My God. Tena Ashera o,
Ashera Dagonio, bahari miungu ya kigeni
tumeiona chini, tumeiona chini, my
wameanguka, wamevunjika,
Zetu. Nataka ufungue kinywa chako, sema nimeona wokovu wangu, nimeuona ushindi wangu, nimeuona, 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 my God. Ninausikia uwepo wa Mungu mkubwa sana mpaka kwenye mifupa yangu, ninausikia uwepo wake, na yeye yuko anatenda. My God. Wenye matatizo ya macho, Bwana anaondoa upofu. Wenye matatizo ya kusikia, Bwana anaondoa hali ya kutokusikia. Wenye matatizo ya kusema, Bwana anaondoa hiyo hali ya ububu kwa jina la Yesu. Ashera wote chini, Ashera wote chini. Ninatamka katika jina la Yesu, mahali popote walipoinua miungu ya kigeni, aidha walitamka katika familia yako, walitamka katika ndoa yako, wakatamka kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, maadamu mtoto wa Mungu umepata wasaa wa kumwabudu Mungu na kuinua madhabahu ya Mungu wa kweli, unakwenda kuona miujiza ya ajabu. Hayo maashera, hayo mabaali, miungu yote ya kigeni utakwenda kuiona kwa macho yako ikisalimu amri kwa Mungu wa kweli, anaitwa Yehova Sabaoth, Jehova Sabaoth, anayetupigania vita, anayepigana vita kwa niaba yetu. Yeye ndiye anayepigana kwa niaba yako, anayepigana kwa niaba yako. Yeye ndiye Bwana wa vita, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Uje upigane vita yangu, uje upigane vita yangu. Siwezi pigana mwenyewe, siwezi jipigania mwenyewe. Uje unipiganie. Kama ndio kilio chako, inua sauti yako. Uje unipiganie. Pigania huduma yangu, pigania utumishi ulionipa, pigania wokovu wangu, pigania e Bwana, pigania e Bwana. Siwezi, siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe. Nakuita Sabaoth, Sabaoth, nakuita Sabaoth, Sabaoth. Uje mwenyewe, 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 uje mwenyewe. Oh my God. Rapasutepe yantaragada basuda iranda makoyatapa iravarada bakasha iranda mayana mash. Kwenye hili usimtume mtu wala malaika hatonielewa. Kwenye hili usimtume mtu wala malaika hawatonisikia. Uje mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu, Yesu, uje mwenyewe.
Wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Eti jemedari wa vita, uje upigane mwenyewe. Milima yayeyuka, oradabasia. Jemedari wa vita, milima Mwinule mikono yako huyu jemedari wa vita. Milima yayeyuka, hakuna gumu kwako. Oh, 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 oh. Erabasudeberia tapaya. My God, msalabani ulimaliza. Uliposema imekwisha, ulimaanisha yote yamekwisha. Ulimaanisha magonjwa hatuna tena. Ulimaanisha hatuna deni tena. Ulimaanisha tumesamehewa. Ulimaanisha tetelestai, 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 tetelestai. My God. Eradabashadaba yataradabaya repasuyana. Ulipokuangikwa pale msalabani, haukufanya kazi nusu, ulimaliza yote. Ulipowambwa pale msalabani, haukufanya kazi nusu, ulimaliza yote, ulimaliza yote. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna. Tuimbe kwa pamoja. Hakuna,
Hakuna gumu kwake.
Hey! Mareda basundebe yakatapa eradaba. Imba kwa imani. Hakuna, hey!
Hakuna gumu kwake.
Rapasuya takara eradamashana irapakayata eradabashana. Rudia tena, hakuna gumu kwake.
Hakuna gumu kwake.
My God, my God, my God, my Father. Tunatabiri ratapaya kweli msalabani,
Msalabani ulimaliza yote,
yote, hukufanya nusu, ulimaliza, ulimaliza pale msalabani.
Msalabani ulimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu.
Oh, Msalabani
Msalabani
hukufanya kazi nusu.
yote, hakuna gumu kwa Yesu.
My God, Pigwa mijeledi msalabani, ulimaliza.
Msalabani ulimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu.
My God. Ulipotokwa damu na maji, ulimaliza ili nipone. Ulipopigwa msumari Bwana msalabani, oh!
Msalabani ulimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu.
Hakuna.
Huyu ni Mungu tunayemwabudu. Ongeza tena makofi kwa Yesu kama unaamini kuna kitu amefanya kwenye maisha yako. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Wewe Yesu mzuri sana. Wewe Yesu mzuri sana. Oh. Tukiwa kwenye uwepo wa Mungu huo, kabla tujatoka hapo, mtumishi wa Mungu Elia, inawezekana kuna mtu ambaye anatutazama na moyo wake umeshuka chini. Jua kwenye hii worship kuna namna ambavyo Mungu amemuinua tena. Lakini najua bado tuko kwenye atmosphere ambayo kuna sehemu ambayo tunapitishwa na Mungu mwenyewe. Tunaweza tukatamka kitu kwa huyu mtu alafu then tuweze kumalizia session yetu hii. Kuna mtu anapita kwenye changamoto, inawezekana kuna situation ni ngumu kwenye maisha yako na umeshindwa namna ya kuivuka. Wakati mwingine tunapokuwa tunaimba nyimbo za kuabudu kama hizi, uchungu tena unaibuka ndani yako, unakukumbusha kwamba kesho hautakula, kesho utaishia hapo hapo ulipo. Na muamini Mungu ambaye tumemwabudu kupitia madhabahu hii, kuna sehemu anakuvusha wakati huu.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia sura ya 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite nami nitakusikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Adui anaweza akakuhubiria kwa mambo mengi na kwa kila hali ya maisha yako yanayokuzunguka mbele, nyuma, kushoto, kulia. Pressure ya maisha inayotoka ndani inaweza ikawa sababu ya kuona Mungu hayupo. Lakini nikwambie, kilio kinaweza kudumu usiku kucha, lakini asubuhi ya shangwe inakuja.
Amen.
Sorrow may endure all night long, but joy of the Lord is coming in the morning.
Amen.
Na hili ndilo neno la Bwana ninalileta kwako unayenitazama. Haijalishi ni magumu mangapi unaweza kuyataja. Nitajie majina ya mambo magumu unayoyapitia. Mimi nitakutajia jina la mtu mmoja ambaye hilo jina linapita mambo yote. Nitakutajia jina la Yesu Kristo. Na ushauri ninaokupa na ninatamka katika mamlaka ya jina hilo ya kwamba fungua kinywa chako saa hii, liite tu hili jina.
Amen. Oh yes.
Liite hili jina la Yesu Kristo. Neema Gospel Choir wameimba, wamesema ukiliita lina msaada.
Amen.
Ukiliamini lina msaada.
Amen.
Ni uchaguzi uko kwako. Ni uchaguzi uko kwako jioni ya leo, wakati wowote unapotazama kipindi hiki, uchaguzi upo kwako kuliamini jina la Yesu. Petro anamwambia yule mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu, ulikuwa unaitwa Mzuri, akamwambia fedha na dhahabu hatuna, Ila kile tulicho nacho ndicho tunachokupa wewe. Na kwa sababu ulikuwa unadhani unahitaji fedha, kumbe tuna kitu cha ziada cha kukupa wewe kitakachokutoa kwenye msiba huu uliokaa hapa kwa muda wote. Maana alipewa mpaka jina yule ndugu anayeomba katika mlango wa hekalu. Maana yake alikuwa anakaa pale kwa muda mrefu. Petro na Yohana wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, bali kile tulicho nacho ndicho tunachokupa.
Ndicho tukupa.
Kwa jina la Yesu, simama uende. Na mimi ninakuambia katika jina la Yesu, sina kitu chochote cha kukupatia, sina chochote cha kuringia. Mimi ni kijana mdogo tu, sina chochote cha kuringia, lakini ninatamka katika mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye umepitia hali ya msongo wa mawazo na ukafikia mahali pa kuwaza kujiua na kupoteza uhai wako, huyu Mungu aliyekupa nafasi ya kuiona kesho anajua kwamba unapitia magumu. Ndio maana mtunzi mmoja wa tenzi akaimba, Yesu ajua shida zangu, aweza kuniongoza. Hapana. I speak the name of Jesus kwenye maisha yako sahihi. Katika jina la Yesu Kristo, simama na uende, na msiba wako huo ukome kuanzia saa hii, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo.
Wow, wow. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Amen. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, hii ni Crown TV na hichi ni kipindi cha Worship in Spirit kila siku ya Jumapili saa 10:30, marudio ni saa 3:30 usiku. Na siku ya leo inawezekana huko unajiuliza mtumishi wa Mungu huyu ambaye anatuhudumia hapa, huyu anaitwa Elia Mwantondo. Mimi napenda kumuita, na ndivyo majina yake, Elia Andendekisye Tusekege Mwantondo. Kwa hiyo piga makofi kwa Yesu, kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni baraka sana kwetu siku ya leo. Amen. Mtumishi wa Mungu, tunapokuwa tunamalizia kabisa, tulianza kuona Dodoma kwa Yesu, tukaona tena Arusha kwa Yesu, tumeona sasa tarehe 6 mwezi wa 7 Dar es Salaam kwa Yesu. Sasa theme ya kipindi cha leo, sisi tukasema hatuendi mbali na hiyo, Tanzania kwa Yesu.
Hallelujah.
Na inawezekana pia ni maybe inawezekana ni maono ambayo Mungu amekupa kwamba tutasikia siku moja dunia kwa Yesu, ama Afrika kwa Yesu, ama Ulaya kwa Yesu, vyovyote vile. Lakini nini hasa ambacho kimesukuma? Wengine tunatafuta majina magumu mazito ya Kiingereza yaliyokata kona, msamiati ambao watu hawajawahi kusikia, au wengine tunachukua maneno ya sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini imekuja hilo neno rahisi tu ambalo kila mmoja amezoea kulisema, sijui Kimahama kwa Yesu, Ngale nalo wale wa Arusha kwa Yesu. Nini ambacho kilikuwa kinakuja na hicho calling ambayo Mungu amekupatia na kitu ambacho tuwaambie sasa watu wa Dar es Salaam kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 tunakutana VCT.
Kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninaomba kwanza nisizungumze kwa nini hao wanasema, kwa sababu unajua wito, mnisamee sauti yangu ya kuongelea ni tofauti na ya kuimbia.
Hapa tukikwambia utujibu kwa kuimba itakuwa tofauti.
Sasa
Okay.
haya maono Mungu alisema na mimi mwaka jana mwezi wa 5, aliniambia tumwandalie madhabahu ambayo itakuwa ni madhabahu ya sifa na ibada. Na katika madhabahu hiyo tutakuwa tukikiri na kutangaza kwamba eneo hilo lote ni mali ya Yesu.
Okay.
Hayo ndio yalikuwa maono hivyo. Kwa hiyo tukasema, Mungu tunaanzia wapi? Akasema natamani tuanzie Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Oh, ilikuwa ni maelekezo kamili.
Maelekezo kwamba tuanzie Dodoma.
Wow. Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 5 tukaanzia pale katika mwanzo ule mnyenyekevu, na Mungu akatusaidia.
Yeah.
Watu wa Dodoma walikuja wakamtukuza Mungu na tukainua madhabahu ya Bwana pale.
Yeah.
Na tumeona matokeo ya kile kitu.
Yes.
Nakumbuka zaidi ya watu 200 kadhaa walimpa Yesu maisha yao, na
Yeah. Waliokoka. Yeah. Mshangilie Yesu jamani, watu 200 kadhaa. Amen.
tulipata uwakilishi wa viongozi wa serikali, tulipata uwakilishi wa viongozi wa dini, tulipata uwakilishi wa vijana.
Tukufu kwa Yesu. Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri wa kuyatafsiri maono yale katika vitendo.
Mm.
Na sasa tulidhani kwamba tungeishia pale. Bwana akatupeleka sasa Arusha.
Okay.
Arusha tukafanya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Kabisa.
Na Mungu alitupa neema ya kutamkia mji, maana tunakuwa na agenda za kusifu na kuabudu, maombi, kulisikia neno la Mungu, lakini pia kutamka neno kwa ajili ya eneo hilo.
Mm. Amen.
So Arusha tulifanya hivyo hivyo, watu zaidi ya 7,000 walihudhuria na watu zaidi ya 500 walimpa Yesu maisha.
Amen. Wow, muongezee Yesu makofi tena mengi.
Na tunamshukuru Mungu kwa nafsi nyingi na shuhuda nyingi ambazo tumekuwa tukiendelea kuzipokea, lakini pia mabadiliko ambayo yalikuwa yakitokea katika mji wa Arusha.
Wow. Amen. Amen. Mm. Amen.
Si kwamba sisi tu peke yetu, lakini ni kama tulichangia katika yale mambo mengi ambayo Mungu anayafanya katika mji wa Arusha.
Mm. Amen. Amen.
Sasa ilikuwa immediately baada ya Arusha, Mungu alitupa kuja Dar es Salaam.
Okay, ambayo ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 14 ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Nyerere, ilikuwa tufanye ibada hapa Dar es Salaam, lakini kama mnavyojua nilipitia changamoto.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Mimi baada tu ya ile Arusha kwa Yesu, mke wangu akapata changamoto za kiafya, ikabidi apewe total bed rest.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Sasa na mimi ni mume wake, siwezi kuanza kupuyanga huku,
Wakati nyewe ni mwili mmoja, itakuwa vitu vya hovyo.
siwezi kuendelea kuzunguka huku hata kama ni huduma, lakini pia ninaamini Mungu anaheshimu ile protocol.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, protocol, yes.
Yeye kwanza, familia, mimi mke wako na familia, then hizi huduma zinakuja baadaye huko.
Amen. Kumbe ndio hivyo eh?
Ndio hivyo.
Inaanza?
Mungu alafu mpenzi wako.
Ndio. Ah, mpenzi.
Sasa kama wewe natakiwa lije taifa taifa na kutania, ila mwenza then familia kama ni watoto na nini, huduma ni kitu cha 4 cha 5 huko.
Ndio. Inaanza Mungu, alafu nakuja. Wow, wow. Asante, hiyo nimeipata hiyo nimeipata.
Mungu anajali sana. Mungu anajali sana familia.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu kwamba alinipa kunijaribu katika hilo eneo na ilibidi tusimame.
Mm. Mm.
Na mpaka tulipojifungua mwezi wa 9, tulipojifungua mwezi wa 9 ikawa changamoto nyingine, kijana akawa yuko hospitalini, ikabidi tupeleke kwa muda wote kusafiri pamoja, kwa tukasimamisha hiyo.
Mlipojifungua nimependa hiyo. Mm. Mm.
Lakini baada ya mwaka mmoja ndio inakuja kugundua kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 ndio mwaka mmoja toka tulipofanya Arusha kwa Yesu.
Arusha kwa Yesu.
Kwa tarehe 6 mwezi wa 7 Mungu ametupa neema kuja kwenye mji wa Dar es Salaam na sisi kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya katika ardhi ya Tanzania.
Amen. Amen.
Na Mungu ametusemesha zamu hii kwamba utukufu wa nyumba hii
Mm-hmm.
utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Wow. Wow. Wow.
Na utukufu anaozungumzia sasa kwenye ufunuo haya maono tulionayo.
Mm.
Na ndio maana ninatamani vijana, hasa kizazi hiki cha sasa, Gen Z, Millennials, maana millennials nao sio kwamba ni wa zamani sana.
Yeah. Gen Z. Gen Alpha.
Sio wa zamani sana.
Hivi kumbe si wa zamani?
Sio wa zamani sana.
Sawa.
Millennials, Gen Z, Gen Alpha na kuendelea, waje, kwa sababu Mungu amekusudia utukufu wa nyumba hii.
Mm. Yes. Amen.
Tunaoizungumzia nyumba hii ni hichi kizazi kinachoinuka kwenye ufunuo.
Amen.
Yaani yeye nimecontextualize kwenye tukio tulilonalo kwamba Bwana amekusudia kuachilia utukufu mwingi sana kwa kizazi hiki.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Kuna huduma za kutisha zitakwenda kuzaliwa kutokana na kizazi hiki.
Mm.
Kwa ninawatia moyo ya kwamba vijana wote tuje VCCT saa 12 jioni mpaka hapo Bwana atakaposema basi inatosha.
Amen. Eh.
Hakuna kiingilio.
Ah. Inakuwa ni kuanzia saa 12.
Jioni on time kwanza, 12 hatujui.
Hiyo ndio kwanza. Lakini kumaliza kwa namna hiyo basi jiandae kukesha ama kuondoka usiku.
Pale Bwana atakaposema. Na kwa listi ambayo nimeiona, nimeona waimbaji wengi wengi sana. Sidhani kama pale tutaondoka saa 6 au saa 7. Nina mashaka sana. Kwa hiyo karibu sana, na umesema hamna kiingilio pia.
Hamna kiingilio.
VCT tarehe 6 mwezi wa 7 saa 12 jioni, mtumishi wa Mungu Elia ameandaa event inaitwa Dar es Salaam kwa Yesu.
6.
Okay, tunapokuwa tunaondoka, jambo moja ambalo unaweza kuzungumza na vijana ambao ndo wanainuka wa huduma sasa. Maana kila kijana anainuka anatamani kufanya live recording.
Ablant ni mchokozi.
Elia nimemchokoza kwa sababu jamani, live recording yake ya kwanza kama mmeshawahi kuionaga, kwanza inagiza video zilizotoka. Alafu pia huyu Elia, wanamuziki washikaji zake waligoma kupanda stejini. Alafu baada ya hapo, hiyo naomba nikusemee mimi leo, nikaibiwa simu siku hiyo.
Na ukaibiwa simu.
Alafu baada ya hapo alivyopanda watu wote ukumbini, Elia alipanda alafu akawa analia, watu wakajua ni uwepo wa Bwana, watu wakazama.
Uwepo.
Kumbe Elia analia ni uchungu, ndugu zake wamemsaliti, wamemkana. Mpaka ukienda kusikiliza zile nyimbo, kuna muda fulani ulikuwa unasema, yani arrangement, unajua ili kama tuseme labda Kefa yuko pale, unamwambia hivi, yani anaongea kwenye mic, Kefa, are you ready bro? Yani ile ya huruma kwamba tunaweza tukafanya hichi kaka. Sasa ambacho tunaweza tukawaambia labda watu ambao, unajua mimi ninachoamini kuna maono Mungu anatupa, inawezekana yasiwe ya kutakiwa kufanyika mwaka huu au miaka miwili ijayo. Tunapewa picha kubwa lakini ya kufanya labda miaka 9 au miaka 10. Sasa kikombe hicho ulichokinywea mtumishi wa Mungu.
Kila ukuu una gharama. Hilo ndo kitu ambacho in fact mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 7 nimetimiza miaka 16 ya huduma. Nilianza tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2010.
Wow, wow.
Kwa mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 4 nimetimiza miaka 16. Na mbali tu na kutamani, mfano mimi nawapenda sana Neema Gospel.
Ala, sasa upige makofi.
Nawapenda sana. Na upenda utumishi wao. Napenda vile ambavyo Mungu anawainua hatua kwa hatua. Lakini hii tamaa yangu isiishie tu kutamani kuwa wao, lakini kujua gharama wanayolipa kufika hapo walipo.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ukijua itakupa unyenyekevu,
Amen.
kwa sababu tunajuaga tu njia ni moja ya kwamba toka rekodi, kesho uko mjini.
We.
Lakini hesabu za Mungu zikawa tofauti kabisa, kwa sababu kuna mchakato. Wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Israel kikawaida walitakiwa wachukue si chini ya siku 40. Wao wamefika nchi ya ahadi si chini ya siku 40.
40.
Lakini kwa nini Mungu aliwapitisha jangwani?
Miaka 40.
Kuna ishu ya moyo. Mungu ni baba mwema.
Yeah.
Akinibariki mimi hapa leo, nimetoa wimbo viewers 1 million in one day. Hii kichwa itakuwaje?
Kaka utakuwa unapita unatukanyaga kichwani hivi, yani niache.
Kwa hiyo mimi ninachojua, wakati mwingine kusubiri ni sehemu ya kuandaliwa mioyo.
Amen. Wow.
Kitu kinaweza kawa kizuri kikiwa kimeiva, lakini kabla hakijaiva kikawa sumu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi ninawatia moyo vijana wenzangu katika hali ya kutamani kutoka kutamani, ile tamaa ya kutoka itupe kujua gharama inayoambatana na kuwa exposed.
Amen.
Unapotamani kuifikia Tanzania, ujue mapepo yote ya Tanzania yatakufanya ushambulizi. Unapotamani kuifikia dunia nzima, ujue majini yote yanayotawala dunia nzima yataanza kutuma.
Dunia yatakuwasha.
Sasa jiulize, unataka bado kutoka au unataka Mungu akuandae ili ufae hata atakapokuinua basi uwe imara.
Kubali mchakato ili uimarishwe muscles. Mtumishi wa Mungu, asante sana. Lakini kabla hujaondoka hapa, mimi ninamaliza ili wewe uendelee hapa. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo, na hapa tumefika Mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi cha wiki ijayo. Ulikuwa na mimi your host mjasiriamali sauti Ablent Sadok. Tukutane wiki ijayo masaa kama haya. Bwana, usikose. Sasa acha tuendelee kumtukuza Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Kuna mengi ambayo nilikuwa natamani kuyasimulia nilivyokuangalia hivi, lakini kwa leo
Anaitwa MC Ablent Chakaraboti.
Wewe.
Sasa sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, si ndio? Watakapokuuliza umejengaje nyumba nzuri, utawaambia mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Watakapokuuliza mbona maisha yako yamebadilika, utasema mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Watakaposema mbona watoto wako wanasoma shule nzuri nzuri tu, utawaambiaje Janeti? Mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Piga kelele kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Woo! Asha. Na mimi ngoja nicheze step kama Neema Gospel. Aya. Hey. This song simply says, mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Jamani, mimi ndiyo yule ninayesaidiwa na Bwana. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Hey, mimi ni yule niliyechaguliwa na Bwana. Mimi ni yule niliyechaguliwa. Come on. Mimi ni yule
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
ninayesaidiwa. Imba wimbo huo wa ukiri.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Aya. Ongeza sauti yako kwa Yesu.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Hey. Mimi ni yule ninayesaidiwa.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayebarikiwa na Bwana.
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
Jamani, mimi yule ninayebarikiwa.
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayebarikiwa na
Mimi ni yule ninayebarikiwa na
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hey, umenipenda. Yesu umenipenda. Ingekuwaje mimi leo? Wangeniita joka mbaya. Wasingenitambua hata watu mimi. Nisingeimba hata na Neema Gospel Choir. Haya. Sema nimeona, nimeona. Inua mikono yako juu. Nimeona fadhili. Nimeona. Umenipenda. Kuna wimbo mmoja ninaupenda wa Neema. Burudani, sina wasiwasi, Yesu. Haya, burudani. Tunaanza na pangusa, eh? 1, 2, sema pangusa.
Pangusa machozi yako, futa mavumbi, shangilia, amekuja, mtetezi wako, msaada walio na shida.
Aya. Aya, aya. Amekuja. Aya. Msaada. Tunakwambia pangusa machozi,
Pangusa machozi yako, futa mavumbi, shangilia, amekuja, mtetezi wako, msaada walio na shida.
msaada. Uweza wa kifalme umabegani mwake, ameibeba amani yako wewe, uzima wa milele, furaha, tumaini, tuwe nao milele. Uweza wa kifalme umabega, my God, ameibeba amani yako wewe, uzima wa milele, furaha na tumaini, mimi nawe tuwe nao milele, tuwe nao tele, amani na uzima. Sema burudani,
Burudani moyoni, sina wasiwasi, Yesu yupo.
sina burudani moyoni, kweli
Burudani moyoni, sina wasiwasi, Yesu yupo.
tena burudani, aya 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 aya,
Burudani moyoni, sina wasiwasi, Yesu yupo.
tena burudani.
Burudani moyoni, sina wasiwasi, Yesu yupo.
Hebu tucheze, sina one. God bless you Tanzania. Sika sika, aya, tunafanyaje? Aya aya aya, tunafanyaje? Ele, 1 2, tunafanyaje?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.